Masala ya 81, alghuluu fi athari al-anbiyai, kufanya ghuluu, kupituka mipaka katika zile athari za manabii. Yani zile athari zao utakuta watu wanapituka mipaka katika hilo. Ittikhadhu athara anbiyaihim masajida, kuzifanya athari za manabii wao kuwa ni sehemu za ibada, ni msikiti. Kama dhukira an Umara, kama ilivyotajwa kutoka kwa Umari radhiyallahu anhu. Asharhu min dini aljahiliya, miongoni mwa dini ya wakati wa ujinga, ittikhadhu athara anbiyaihim masajida, ni kuzifanya athari za manabii wao kuwa ni misikiti. Ai yusalluna indaha, wanasali katika athari za manabii wao, kwamba labda hapa nabii aliwahi kupita maeneo haya, mtu anakwenda anaswali pale. Kwa nini? Tabarrukan biha, kwa ajili ya kupata baraka. Walfarqu baina hadhihi, tofauti ambayo iko katika masala hii ya 81, wallati qablaha, na masala iliyopita ambayo tumeisoma hivi punde, anna allati qablaha, hakika masala ambayo ilikuwa kabla ya hii ni ghuluu fil ashkhasi, ilikuwa ni kufanya ghuluu, kupituka kwa watu wenyewe. Wa hadha, na katika mlango huu, ghuluun fi athari al-ashkhasi, ni kufanya ghuluu katika athari za watu. Wal atharu, na maana ya atharu nasema jamu atharun, ni jamu ya athar. Wa huwa al-makanu alladhi jalasa fihi nabiyyun, naye ni sehemu ambayo amekaa katika sehemu hiyo nabii. Wa huwa al-makanu alladhi jalasa fihi nabiyyun au rajulun salihun, ni sehemu ambayo aliwahi kukaa katika sehemu hiyo nabii, au aliwahi kukaa katika sehemu hiyo mtu mwema, rajulun salihun, au salla fihi, au katika sehemu hiyo aliwahi kukaa nabii au aliwahi kukaa mtu mwema. Yatatabauna hadhihi almawatina, wanafuatilia maeneo hayo. Fayataabaduna fiha lillahi azza wa jalla, wataabudu katika maeneo hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yadhununa anna salata fiha fadila, wanadhani ya kwamba kusali katika maeneo hayo kuna ubora, kwamba kwa kuwa mtume aliwahi kupita hapa, nikiswali hapa kuna ubora. Kwa kuwa mtume aliwahi kukaa hapa, nikiswali hapa kuna ubora. Mathalu alladhina yadhhabuna alana ila ghari Hira, Sheikh anasema mfano wa watu ambao wanakwenda hivi sasa katika pango la Hira. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama kana qad ta'budu fihi, alikuwa anafanya ibada ndani ya gharu Hira, ndani ya pango la Hira, kabla albitha, kabla ya kupewa utume. Fahum yadhhabuna ilayhi lis-sala, watu wanaendaga kwenye pango hilo, wanakwenda wanaswali hapo. Waduau fiha, na watu wengine wanaendaga hapo kwa ajili ya kuomba, wanaomba dua katika eneo hilo, wakiamini kwamba ni eneo tukufu kwa kuwa mtume alikuwa anaendaga kuomba, na wao wanakwenda wanaomba katika maeneo hayo. Walam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazuruhu, na hakuwa mtume analitembelea eneo hilo baada al-bi'tha, baada ya kupewa utume. Kabla ya kupewa utume alikuwa anaenda anafanya ibada huko, lakini baada ya kupewa utume mtume hajawahi kwenda huko. Sasa wewe unakwenda kwa misingi gani? Wala ahadun min sahabatihi alkirami, Wala yeyote katika maswahaba wa Mtume, hakuna yeyote dhahaba ila ghari Hira, alikwenda mpaka katika pango la Hira. Liilmihim, kwa kufahamu kwao, anna hadha ghairu mashru'i, hakika hili sio sheria. Kwenda katika pango la Hira na kufanya ibada katika mapango hayo, hiyo sio sheria. Na wala Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kupewa utume hakuna hata siku aliwahi kwenda huko, wala hakuna sahaba ambaye aliwahi kwenda katika maeneo hayo. Wakadhalika, na vile vile, yadhhabuna ila ghari Thauri, watu wanakwenda kwenye pango la Thauri, alladhi ikhtafa fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qabla al-hijra, pango ambalo alijificha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika pango hilo kabla ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Wayusalluna fihi, na wanaswali katika pango hilo, pango la Thauri. Wayadauna fihi at-tibi, na wanaweka humo manukato mazuri. Mtu ananunua manukato anakwenda anayaweka katika pango hilo, anayamwaga katika pango hilo. Warubama yarumuna fihi nuqude, na wakati mwingine watu wanakwenda wanatupia mipesa humo ndani. Yaani mtu anakwenda na burungutu la pesa anatupia hapo ndani, au wengine wanakwenda na mavyakula wanakwenda wanatupia hapo ndani. Hadha kulluhu, haya yote min dini aljahiliya, ni katika dini ya wakati wa ujinga. Faljahiliyatu, wakati wa ujinga, hiya allati tu'azzamu atharu anbiyaiha, watu wakati wa ujinga ndio walikuwa na tabia ya kuadhimisha athari walikopita manabii wao. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, qala Umaru radhiyallahu anhu, Umar anasema lamma raa nnasa, pale alipowaona watu, yadhhabuna ila shajarati lbai'a, wanakwenda katika ule mti ambao Mtume alipewa bai'a katika mti huo, unaitwa shajaratul bai'a, mti ilikofanyika bai'a, mti ulikofanyika kiapo cha utiifu. Yani maswahaba walikuwa wanakwenda kwa Mtume wanatoa kiapo cha utiifu kwamba tutakutii ya Rasulullah. Unaitwa ni nini? Unaitwa ni mti wa bai'a. Kwa kuna watu ambao wanakwenda wakati wa Umari, kuna watu walikuwa wanakwenda pale. Umari akawaambia, innama ahlaka man kana qablakum, hakika waliangamia waliokuwa kabla yenu, annahum tatabba'u athara anbiyaihim, ni kwamba wao walikuwa wanafuatilia athari za manabii wao, kwamba hapa nabii aliwahi kuishi hapa, basi wanafuatilia zile athari. Thumma amara biqat'i shajara, kisha Umari akaamrisha ule mti ukatwe, kwamba wao kama ndio wanakwenda kwenye mti huu wanataka kuanza kuabudu kwa sababu tu ilifanyika bai'a katika mti huu, basi mti huu ukatwe. Wa hadhihi al-amakinu lam yaqsudha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na maeneo haya hakuyakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama litashri'i, kwa ajili ya kuweka sheria. Fala yajuzu qasduha lilibada fiha, haifai kukusudia kwenda kufanya ibada katika maeneo hayo. Amma al-amakinu allati qasadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam litashri'i, ama maeneo ambayo aliyakusudia Mtume kwa ajili ya kuweka sheria, huko hakuna ubaya. Mithlu salatihi inda maqami Ibrahim, mfano wa kuswali kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama katika makamu Ibrahim, katika sehemu ambayo alisimamaga Ibrahimu alayhi salam. Mtume aliswali katika makamu Ibrahimu kwa sababu gani? Amalan biqaulihi ta'ala, kwa kufanyia kazi maneno yake Mtume, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Wattakhidhu, nafanyeni, min maqami Ibrahima, sehemu alikosimama Ibrahima, musalla, fanyeni ni sehemu ya kuswali. Fa innaha tushra'u salatu fiha, hakika ni sheria kuswali katika maqamu Ibrahim, iqtidaa bin nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amma julusu fi ghari Hira, ama mtu kwenda ama kukaa kwake katika gharu Hira, wa fi ghari Thauri, na katika pango la Thauri, au julusuhu fi tariqi, au kukaa kwake katikati ya njia, baina Makkah wal Madina, kati ya Maka na Madina, lili istirahati, kwa ajili ya kupumzika. Fahadha lam yaf'aluhu min ajli tashri'i, Mtume hakuyafanya hayo ili iwe ni sheria kwamba watu wanapofika katika maeneo hayo na wao pia waweze kukaa katika maeneo hayo au waweze kuswali katika maeneo hayo. Wa innama fa'alahu ittifaqan walilhaja, na hakika Mtume amefanya hivyo kwa kule tu kuafikiana safari yake au na kile alichokikusudia kukifanya, yani ni kitu ambacho kinajitokeza tu, lakini hajakusudia kukifanya kama ibada. Fayajibu an yufarraqa baina hadha wa hadha, ni wajibu kutofautisha kati ya hiki na hiki. Kama kitu hicho amekifanya Mtume na wewe kifanye, lakini kama kitu hicho hajakifanya Mtume, unatakiwa na wewe usikifanye kitu hicho. Fal amakinu allati lam yaqsuduha litashri'i, ama maeneo ambayo hakuyakusudia kuyawekea sheria, wa innama marra biha, na hakika si vinginevyo alipita tu katika maeneo hayo, au jalasa fiha, au alikaa tu katika maeneo hayo, min babil ada, katika mlango tu wa kawaida. Kikawaida mtu amefika mahala amechoka, anapumzika, basi hapo atapumzika na wala hapumziki kama ibada. Hiyo ni kawaida tu kwamba amechoka anataka kupumzika, au lilistiraha, au kwa ajili ya mapumziko, au sadafatuhu swala, au amekutwa na swala katika maeneo hayo, wasalla fiha, na akaswali katika maeneo hayo, min ghairi qasdin, sio kukusudia kabisa kwamba swala nataka niiswalie hapa. Fa innahu la yutakhadhu hadha almakanu, hakika huwa halifanywi eneo hilo, alladhi salla fihi arrasulu, eneo ambalo ameswali ndani ya eneo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, musalla, halifanywi ndiyo sehemu watu watakuwa wanaswali, kwamba ukipita katika njia hii, Mtume alipitaga katika njia hii, akifika mahala fulani aliwahi kuswali, na wewe utembee, ukifika katika maeneo hayo uswali hapo, haitakiwi. Li'annahu fa'alahu la min babi alqasdi, kwa sababu yeye amefanya hivyo sio kwa kukusudia. Wa inma fa'alahu li'anna salata, yeye amefanya hivyo kwa sababu swala adrakatuhu, imemkuta, fi hadha almakani, katika sehemu hiyo, fasalla fihi, na akaswali katika sehemu hiyo. Wa hadha almakanu ghayruhu, wa hadha almakanu wa ghayruhu, na sehemu hiyo na sehemu zingine, sehemu hiyo na sehemu zingine ambazo amewahi kupita Mtume sallallahu alayhi wasallama au amewahi kuswali katika eneo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa lahu miza, maeneo hayo hayana miza, hayana tofauti na maeneo mengine. Walianna tatabbaaha, na kwa sababu kuyafuatilia maeneo hayo, yuhdithu alwathaniya, huzua watu kutengeneza sanamu katika maeneo hayo, fihima, katika maeneo hayo, baada fima ba'du, yani watu watafanya ni sehemu ya sanamu baada ya hapo, bitabarruki nasi biha, kwa watu watakuwa wanapita katika maeneo hayo kwa ajili ya kupata baraka. Wayaksudunaha, na kuyakusudia maeneo hayo, min baide, watu wanatoka mbali na watakuwa wanaenda katika maeneo hayo.
Wayusafiruna ilaiha, na watakuwa wanasafiri kwa ajili ya maeneo hayo. Fayahsulu fi dhalika ma hasala fi lumami sabiqa min ashirki, ikapatikana yale yaliyopatikana katika nyuma zilizopita miongoni mwa ushirikina. Warubama yubna alaiha, na huenda kukajengwa na kukawekwa alama ya kuonyesha kwamba mahala hapa aliwahi kuswali Mtume, aliwahi kukaa Mtume. Wa hunaka man yatlubuna alana bidhalika, Sheikh Fauzan anasema na hilo kuna watu ambao wanataka hivi sasa, wanataka pajengewe maeneo ambayo alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema lazima maeneo hayo yanatakiwa yajengewe. Wayaquluna, na wanasema ubnu ala al-athari allati marra biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, jengeni na wekeni alama katika maeneo ambayo aliwahi kupita Mtume. Wajalasa fiha, na akakaa katika maeneo hayo, kwamba hapa Mtume aliwahi kukaa, wekeni alama, jengeni maeneo hayo. Wanasema ubnu alaiha min ajli dhikra, jengeni kwa ajili ya ukumbusho. Wa hadha kalamun batilun, Sheikh anasema na haya ni maneno ya batili kabisa, ni maneno mabaya. Ukifanya hivyo itafikia mahala watu watakuja kuyaabudu maeneo hayo. Nahnu la nafalu shay'an lam yaf'alhu salafuna salih, sisi hatuwezi tukafanya jambo ambalo halijafanywa na watangulizi wetu wema. Hatuwezi kufanya jambo ambalo halijafanywa na maswahaba. Lau kana hadha mashru'an, lau ingekuwa jambo hilo ni sheria, la sabaqa ilaihi sahaba, maswahaba wangetutangulia kwenye kulifanya jambo hilo, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa kheri. Ingekuwa ni kheri wangetutangulia katika jambo hilo, wangejengea zile athari sehemu zote alizopita Mtume. Wattabiuna, na matabiina vile vile, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao wangefanya hivyo. Wama halakatil umamu, na nyuma hazikuangamia, illa bimithli hadhihi al-af'al, isipokuwa kwa matendo mfano wa matendo haya. Fa ihya'u athara almu'azzamina, ama kuhuisha athari ya watu ambao walikuwa wanaazimishwa ni watu watukufu, yajurru ila alwathaniya, jambo hilo linawapelekea watu kutengeneza sanamu. Kama hadatha fi qaumi Nuhin, kama ilivyotokea kwa watu wa Nuhu. Mnafahamu kisa chake kwamba kuna watu wema walifariki. Baada ya kufariki, sheitani akawaambia watu, hawa watu walikuwa ni watu wema, ili muweze kuwakumbuka basi tengenezeni picha zao, tengenezeni vinyago vyao. Wakatengeneza vinyago vya sura ya watu hao. Lakini wakati wanatengeneza, walikuwa wanatengeneza kwa ajili ya kumbukumbu tu, sio kwa ajili ya kuiabudu. Baada ya kupita hao watu waliokuwa wanalifahamu hilo, wakaja watu wengine, sheitani akawaambia, mnatakiwa kuyaabudu haya masanamu haya, mnatakiwa kuyaabudu, kwani wale walioyatengeneza waliyatengeneza kwa ajili ya kuabudiwa, na wao pia walikuwa wanayaabudu. Kwa hiyo yaabuduni. Watu wakaanza kuyaabudu hayo masanamu. Wala yuqalu, na wala hakusemwi, inna nnasa alana ala wa'yin, yani hatuwezi tukasema hivi sasa watu wamehifadhi mambo, watu wana uoni, watu wana ufahamu, min dinihim, wana ufahamu wa dini yao. Fala yukhafu alaihim, hakuna kuwaogopea kwamba eti itakuja kufikia mahala wataanza kuiabudu haya masanamu. Liannaha taati ajyalun jahila, kwa sababu itakuja kufikia wakati watu wataingia tena kwenye ujinga, utakuja kufikia. Fayuzayyinu laha shaitanu alwathaniya, shaitani atakuja kuwapambia waweze kuyaabudu masanamu hayo. Walianna alhayya, na kwa sababu mtu akiwa hai, la tu'manu alaihi alfitna, Haaminiki kuingia na fitna. Mtu kama bado uko hai unaweza ukaingiwa na fitna, unaweza ukaingiwa na mambo ya ajabu. Wala tu'manu alfitnatu ala ahadin, na wala hakuna yeyote ambaye anaweza akasema kwamba yeye anaaminika na fitna, hakuna fitna itakayomwingia. Kama qala al-Khalilu alayhi salam, kama alivyosema Khalilu Nabiyullah Ibrahimu alayhi salamu, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wajunubuni, na uniepushe mimi na unikinge mimi, wabaniya, na uwaepushe watoto wangu, an na'budu al-asnama, tusije tukawa ni wenye kuabudu masanamu. Ibrahimu alayhi salamu kwanza anamuomba Allah amjalie na amkinge na ushirikina, amkinge na kuabudu masanamu, lakini vile vile na awakinge na watoto wake na kizazi chake wasije wakawa ni wenye kuabudu masanamu. Kwa ndugu zangu katika imani, wakati mwingine watu wanaweza wakaanzisha kitu chao wakiwa wana nia njema tu, sio nia ya ushirikina, lakini baadaye watu watakaokuja baadaye wao wanaweza wakaja wakaona kwamba kitu hichi kilianzishwa ili kiweze kuabudiwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe wanatambihi kubwa, watu wanatakiwa wawe makini katika mambo haya. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni alghuluwu fi athari al-anbiya'i, ni kufanya ghulu, kupituka mipaka katika zile athari za manabii. Sasa leo hii kuna watu ambao wanafuatilia athari za watu wema, kwamba hapa aliwahi kukaa mtu fulani, yeye anakwenda kuswali hapo, au hapa aliwahi kupita mtu fulani, yeye anakwenda anakaa hapo au anaswali hapo kwa kutafuta baraka. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati wa ujinga, na kwa hivi sasa kwa sababu watu wana elimu na wana uoni mkubwa wa dini, hawatakiwi kufanya mambo kama haya. Na wale ambao wanafanya mambo kama haya, kwa hakika tuwafikishie ujumbe kwa uzuri, kwa busara. Kwa maswahaba walikuwa wanakuja kukupa mkono wa utiifu chini ya mti. Sasa swali linakuja, sasa hivi haifai kuchukua bai'a, kuchukua kiapo cha utiifu? Tunasema inafaa. Inafaa watu kuchukua kiapo cha utiifu kwa kiongozi. Inafaa kwamba huyu ni kiongozi wetu, tunachukua mkono wa utiifu kwamba tutamtii. Inafaa, ni sheria, inafaa,
Yaani hapo kwa kuongezea, yani ni sheria tunatakiwa tufanye hivyo au ukitaka.
ni sheria.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivyo.
Ni sheria kabisa kwamba sasa jamani, huyu ndio kiongozi wetu bwana, tunakupa mkono wa utiifu kwamba tutakutii. Hata maswahaba baada ya kufariki Mtume akachaguliwa khalifa, watu walikwenda wakampa mkono wa utiifu, bai'a, ambaye alikuwa ni nani baada ya Mtume? Abubakar. Baada ya Abubakar, Umar. Baada ya Umar nani? Uthman. Na hapa kwa Uthman hapa ndo zilianzaanza nani kidogo, zilianzaanza fitina fitina za hapa na pale. Baada ya Uthman Ali, fitna zikaendelea endelea. Baada ya Ali ni nani? Baada ya Ali alikuwa ni nani? Mtoto wake anaitwa Hassan. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikawa wakati mwingine kiongozi anapewa bai'a na watu wengine wanakataa, mimi simpi bai'a. Fitna tayari ilishaanza hapo. Hao wanampa bai'a kiongozi, hao wanasema sisi hatumpi bai'a. Ndio ilipelekea mpaka ikaja yakapatikana mauaji wa akina Husaini, akina Husaini wale, baadhi ya watu walikataa kumpa bai'a.
Alipoona kule Iraki, alipoona Iraki kuna wafuasi wake wengi na wakamwandikia barua, sisi tutakupa bai'a kama watu wengine hawataki kukuchagua, sisi tunakupa bai'a ya utiifu, ndio kwetu. Kumbe ni waongo, ndio wakamuita kwenda kumuua. Kwa hiyo bai'a ni swala la msingi sana, hasa kwa kiongozi mkubwa, kwa kiongozi mkubwa wa kuongoza watu wengi yani. Bai'a ni muhimu sana.